Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni, kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala, wafuatiliaji wangu watukufu, nipende kukwambia leo kwa mara nyingine tena nakuletea jina lake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kumbuka Allah subhanahu wa subhana ametuambia walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba yeye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anayo majina mazuri, basi muombeni kwa majina hayo. Na leo nitakupa jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Aljalilu. Jina hili kwa utaratibu wa ule mpangilio wa majina ya Mwenyezi Mungu utalikuta ni jina la 42. Inshallah kwa hurma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala, basi leo ndio tutakufikishia jina hili tuweze kuona makubwa na mazito yanayopatikana ndani yake inshallah. Lakini tunaanza na mwanachuoni namna gani yeye alivyoeleza kuhusiana na jina hili la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwanachuoni huyo anaitwa Sheikh Muhammad ibn Ali al-Buni qaddasallahu ruha, ambaye alifishwa mwaka wa 622. Kwanza tunaanza i'lam anna al-jalilu au anna al-jalila huwa al-mawsufu bin-nu'uti al-jalala wal-jamala, kwamba tambua ya kwamba jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala linaloitwa Aljalilu ni sifa yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sifa ambayo inaonyesha utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhana, linaloonyesha uzuri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo jina la Jalil, mtukufu maana yake. Wa min khawasi hadhihi alismi, khawasi la jina hili, yani mambo yanayofanyika unaweza kuyafanya kupitia jina hili kwa kumlilia Allah tabaraka wa taala. Tunasema anna man lazam ala tilawatihi sara jalilan wa rafa'a qadrahu wa lahu khulwatu tu'ta sahibuha jamala wa haiba 'inda al-khalaiq. Mwanachuoni huyu anaeleza, waliotangulia wanatueleza maneno haya kwamba mtu ambaye atakayejilazimisha kumuita Mwenyezi Mungu kwa jina hili Aljalilu, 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 ndio ikawa uradi wako, ni jina la Mwenyezi Mungu. Au kama unasema ya Jalilu, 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 ikawa uradi wako unamwita Allah tabaraka wa taala kwa sifa hiyo. Subhanallah, ya salam. Kitu gani kinachoenda kutokelezea? Tunasema mtu atakayejilazimisha kuliita jina la Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo, sara jalila, utajikuta wewe mwenyewe automatically Mwenyezi Mungu amekufanya kuwa ni jalilu. Yani jalilu, mtu mzuri, mtu mwenye kupendwa, mtu mwenye kufurahikiwa, mtu mwenye kukimbiliwa, mtu mwenye kutakiwa na kila kiumbe cha Allah tabaraka wa taala. Subhanallah, subhanallah, mashallah. Warufia qadara, na qadari yako, cheo chako, hadhi yako itainuliwa, utakuwa na hadhi kubwa kwa kumwita ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu, oh Aljalilu, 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 Aljalilu. Subhanallah, ya salam. Allahumma ballighna fihi, Allahumma ja'alna fihi. Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tuwe katika watu ambao wanaomwita Mwenyezi Mungu hasa kwa jina hili Aljalilu. Utainuliwa cheo Lakini pia tunasema walahu khulwa, ina khulwa yake, utengo wake. Yani mtu anaweza akakaa ndani akaweza kujituliza mwenyewe, hata kama atakuwa anatoka nje anaenda kwenye shughuli zake za hapa na pale, lakini ni yule mtu ambapo akirudi tu nyumbani kwake anakaa ametulia tu, anamuita Mwenyezi Mungu, ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu, au Aljalil, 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 hivyo ndio khulwa hivyo. Lakini pia tunasema mtu huyu atapewa uzuri, tuta sahibuha jamala wa haiba, utapewa jamala, uzuri, yani wewe utakuwa ni mzuri, mzuri kwa maana ya mzuri. Acha hizo uzuri wa kupaka perfume, sijui uzuri wa kupaka sijui piko, sijui kupaka sijui karorite, sijui vitu gani. Tumia Aljalilu, mte Mwenyezi Mungu Aljalil. Subhanallah, ya salam. Hata kama we ni mbaya namna gani, wallahi utakuja kuonekana kila mmoja na kupenda. Na ukija kuangalia, mbona mimi wewe ndi mzuri, kila kiumbe atakupenda. Mashallah, tabarakallah, azallah. Kwamba mtu utaweza kuwa ni mzuri, utakuwa na mvuto, utakuwa na upendo mbele ya viumbe wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wa kiume, wanamume warefu watangukia kwako, wanawake warefu watangukia kwako, yani mioyo yao itangukia kwako. Wanamume wafupi mioyo yao itangukia kwako, wanawake wafupi mioyo yao itangukia kwako, wanawake wanene mioyo yao itangukia kwako, wanamume wanene mioyo yao itangukia kwako, wanamume wakubwa wazee mioyo yao itangukia kwako, wanawake wazee mioyo yao itangukia kwako, mabinti wadogo mioyo yao itangukia kwako, wamama watu wazima mioyo yao itangukia, yani kila aina na sampuli na rika mioyo yao ni kwako, fulani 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 fulani. Subhanallah. Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Litumie jina la Mwenyezi Mungu Aljalil. Lakini pia tunasema wa idha kataba wasaqa liman kathurat alayhi takhayulat as-saudawiya nafa'ahu. Na pia hili jina Aljalil, angalia maajabu yake pia ndugu yangu unayesikiliza hili, kwamba kwa mtu ambaye anafanyiwa anapata zile takhayulati. Takhayulati ni yale maruweruwe, mawenge mawenge, maruweruwe ya kichawi, maruweruwe ya kishetani. Mathalan, mtu anaweza akawa yuko nyumbani kwake, labda yupo chumbani amelala, lakini anasikia sitting room kama kuna watu wanaongea, lakini anajua hawa sitting room hakuna mtu. Au anasikia jikoni kuna vibakuli vinagongana gongana, labda kama kuna mtu anafanya shughuli kule, lakini wewe hujui, yani hufikirii hilo kwamba kuna mtu yupo kule. Au unahisi kwamba kuna kitu kimekatiza pap, haraka sana, na macho yameshuhudia, lakini bado ile picha yake hujaipata kwamba ni kweli nimeona hiki kitu kilichopita huku au la, na ukaenda kukitafuta kukiangalia, labda nitakiona, lakini hukioni. Zinaitwa ni takhayulati hizo, sihiria na takhayulati za sheitani, Kama jinsi Allah tabaraka wa taala alivyosema, qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukiona maruweruwe ndani kwako na nini, iandike jina hili Aljalil, Aljalilu, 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 Aljalilu na kadhalika. Baada ya hapo ukiamwagilizia sehemu zote unazoona maruweruwe, wallahi ni utapata urahisi na wepesi na matatizo hayo kukuondoka kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tunasema waman akthara min dhikrihi adhama fi basairi nnas wahabahu kulla man raahu, kwamba mtu atakayedumu kulitaja jina la Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, jina hili Aljalilu, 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 au ukawa unasema ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu, wallahi tallahi, unaambiwa macho ya watu, yani wewe utakuwa ni mkubwa katika macho ya watu, utakuwa ni mkubwa yani katika muonekano wa watu. Watu wakikuona wanaona fulani huyu fulani ni mtu mkubwa mheshimiwa.
Unaonekana katika hali za namna hiyo, lakini wewe mwenyewe unajiona ni mtu wa kawaida tu, ila watu watakavyokuwa wakichukulia, wanakuchukulia wewe ni mtu mkubwa sana katika jamii. Lakini pia hakuna jicho ambalo litakalo kutazama lisikupende, bali kila jicho litakalo kuona litakupenda. Jamani yule binti mbona mzuri, jamani yule kaka mbona mzuri, jamani yule baba jamani, yani namna hiyo inakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini pia utapewa haiba, muonekano. Kama wewe ni mwanamume unakuwa na muonekano wa kiume. Mashallah, mtu akikutazama anasema huyu ni mwanaume hasa. Ninyi vijana au vijana wa kisasa wanasema sijui handsome, sijui yani kijana handsome kwa maana yani ameumbika, kijana ameumbika, ana muonekano. Ukiwa unadumu katika jina hili utaonekana katika hali za namna hiyo. Na kama ni binti basi utakuwa na ile shepu ya kike na muonekano na haiba ya kike. Maanake kuna mtu mwingine anakosa mpaka ile haiba ya kike anakuwa hanayo. Sasa lazima uwe na ile haiba ya kike. Nini siri? Ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kila siku unamuita ya Jalilu, ya Jalilu, ya Jalilu. Kwa hiyo kila atakayekuona lazima atakupenda tu. Lakini pia tunasema waman katabahu wa ghasalahu qahara bihi kulla jabbarin anide, kwamba kila atakayeweza kuitumia hili jina liandike Aljalilu Aljalilu, kisha kwa idadi zake maalum, kisha baada ya hapo yale uliyoandika yafute kwa maji vizuri kabisa, kisha yale maji yakoge. Ukiyakoga yale maji, kisha nenda kwa yule jabbar au kwa yule qahiru yule anakufanyia vitimbi, anakufanyia maovu, anakufanyia nini, na pengine ndio una miadi naye ya kutaka kuonana naye, nenda kaonana naye. Wallahi utaona namna gani jinsi atakavyokunyenyekea. Atakuwa mdogo kama mbu, mdogo kabisa, kwa maana sio kwa maana eti mdogo kama mbu kama jinsi atoka katika hali ya ubinadamu, la, yani ule upole wake, utaratibu wake, unyonge wake katika hali za namna hiyo, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameshakuinua na kukupa hadhi nzito zaidi juu yake. وقال شيخ زين الدين الكافي هذا الاسم فيه سر جليل للطلاب الهيبة والجلالة. Mwanachuoni au Sheikh Zainuddin yeye anasema ndani ya jina hili Aljalilu kuna siri kubwa sana kwa wale wanaotafuta alhaiba, muonekano. Kwa wale wanaotafuta muonekano, wewe unayetaka muonekano wa jalala na utukufu na uzuri, basi litumie jina hili. Wapo madada mathalan mabinti wazuri, wapo akina mama wajane, pengine wanatafuta ndoa hawazipati, anajiona kama karogwa vile, ana mikosi, ana nuksi. Lakini ukidumu katika jina hili Mwenyezi Mungu atakupa haiba. Wewe mdada utakuwa na haiba ya kike hasa ukipita mtaani kila kijana anakutolea macho. Lakini sasa hapo inatakiwa uwe na msimamo sasa mzuri wa kidini, kwamba akutolee macho lakini wewe lengo lako unataka ndoa. So akutolee macho sasa nao ndio jioni sasa, sasa hapa sasa ndio nishakuwa mimi ndio mimi fulani ndio fulani, unatajika mtaani, halafu unaanza kufanya mambo ya nje yake Allah Tabaraka wa Taala. Hiyo itakuwa ni mtihani sana kwako wewe. Kwa hiyo kwa wale wenye kutaka litulabe ile alhaiba waljalala, wenye kutafuta muonekano, wenye kutaka utukufu, ule umimi, wale wanaopenda ile kuonekana mtaani kwamba huyu mwamba kapita, basi soma majina haya, kweli utaonekana ni mwamba hasa unapita. Lakini pia tunasema waman akthara min dhikrihi la yaqau alayhi nadhru aljabbar illa irta'a minhu inda ru'yatihi. Tunasema kwamba na mtu atakayeweza kulisoma jina hili la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kisha akaelekea kwa mtu ambaye ni jabari, jeuri, kiburi, kaidi kweli kweli. Maana kuna watu ni makaidi, ni viburi, ni majeuri, subhanallah. Halafu labda unadai haki yako kwake, inakuwa ni mtihani sana ndugu yangu. Kinachotakiwa, soma jina Aljalilu halafu mfuate, utaona kheri ya Mwenyezi Mungu. Atakapokuona tu irtaa, anapata ile yani muweweseko, fulani kaje fulani, pamoja na ujabari wake wote aliokuwa nao, kwa jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu ana majina aliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Mnasubiri nini ya salam? Sio wewe unataka uzuri, unataka muonekano, unataka kupendwa, unataka kuinuliwa daraja, uvume, umaarufu wako ujulikane, Unaenda kupiga tunguri, unaenda kuroga, unaenda kulala makaburini, unaenda sijui kuzika ufukweni na kadhalika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia tunasema man lazama alaihi razaqahu Allahu alquwwata wa rufi'a qadrahu wa lahu aladad, kwamba tunasema mtu ambaye atakayejilazimisha kulitaja jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala Aljalilu, basi Mwenyezi Mungu atamzidishia riziki, riziki yake itakuwa ni nyingi sana, lakini pia cheo chake kitapanda, utajo wake utakuwa ni mkubwa. Lakini pia hili jina lina idadi yake ya 341. Sasa basi, baada ya kuwa umeshakwisha kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kumwita kwa jina lake, subhanallah, salam, mashallah, hapa sasa ndo ikaa sasa uinue mikono kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa kumalizia na dua hii ninaokumalizia kwa uweza wake Allah Tabaraka wa Taala. Inshallah atuongoze kwa pamoja. Tutasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma antal jalilu alladhi jallat dhataka anit tashbih bi shay'in min jalalil ajsam wa taqaddasta 'azmataka 'ani tamthili bi shay'in min sifatil anam wa innama anta al-mawsufu bi jalalil kibriyai wal mulki wal quwwa المنعوت بالحياة والعلم والقدر الإلهية في الأرض والسماء. لك الكمال الذي لا يناسبه كمال، ولك الجلال الذي لا يناسبه جلال، ولا يضاهيه ملائكة الحجب العوال. أسألك بمهابة جلالك العظيم باسمك الجليل الكريم أن تكسوني مهابة وجلالة لأكون بها بين المخلوقات معظما، لأنال الجمال والهيبة والسرور من مجالس كمال صفاتك. اللهم جللني بنور مهاب والعظمة حتى أقهر أعدائي، ونجني من الحاسدين، وسخر لي هذه الاسم أن أقض حاجتي، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Subhanallah, mashallah. Dua hii ndugu yangu ya salam na kufikishia kwa upendo wangu kwako wewe. Naamini Mwenyezi Mungu atatuongoza sote kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Inshallah, mimi nikwambie hapo ulipo, hayo maandishi mekundu yaliyoko chini ya kideo, ya video yako yabonyeze, yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele pia ibonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa ni mwanafamilia wa chaneli yetu hii, na kila jambo jipya litakalotoka wewe utakuwa ni wa kwanza kulipata. Inshallah mimi niishie hapo kwa jina hili, na nitakuja na majina mengine ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.